Mseja wa Kikristo.
Vyote nilivyo navyo ulivyonipea, umeni.
Hamjambo wapendwa, karibuni tena katika podcast nyingine ya Kujua Ministries. Leo tunazungumzia juu ya useja wa kibiblia. Na kama umekosa kuona vipindi vyetu viwili vya kwanza, mimi ninaomba kwamba utarudi na kuziangalia hizo kwanza kabla hujaangalia hii hapa. Lakini karibuni sana, tumefurahi, nimefurahi kuwepo pamoja na marafiki zangu kwa jopo letu, na leo tutazungumzia ukaribu na urafiki halisi wa kibiblia. Kwa hiyo karibuni sana kujumuika nasi. Samahani. Lakini mimi naitwa Elizabeth Kalmis na mimi ni mkaribishaji wenu pamoja na wanawake wanajopo hapa wenzangu kweli. Na mimi ningependa kuwapa nafasi. Nimefurahi sana kwanza, karibuni. Nimefurahi sana umerudi, na hata leo labda kama umeshaona vile vingine utaona kwamba tuna mgeni mwingine leo na nimefurahi kumkaribisha. Kwa hiyo tutaanza naye. Kwa hiyo karibu sana kujitambulisha.
Asante Beth. Kwa jina naitwa Monica Odhiambo. Nimeokoka na mpenda Bwana Yesu sana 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 na nimefurahia kuwa hapa leo.
Amen.
Na karibuni.
Karibu sana Monica, tumefurahi. Alipangiwa kuwepo katika vipindi vingine, lakini alikosa nafasi kutokana na swala la kazi, lakini tumefurahi sana wewe upo leo. Kwa hiyo karibu sana. Na huyu hapa rafiki yetu.
Mimi ni Zipi, hamjambo nyote. Mimi ni Mkristo mseja. Naweza sema naendesha maisha kwa moyo wa matumaini na lenzi halisi. Nafurahia kuwa Mkristo na nampenda Mungu sana sana.
Amen. Amen. Asante sana Zipi. Asante sana kwa kurudi kuwa pamoja nasi. Tunakushukuru. Okay. Na kwa upande wangu,
Hello, waseja wenzangu mpo? Na furaha pia kwa jopo hili la leo. Natumai kwamba tukimaliza kikao chetu kwamba nitatoka nimejifunza mengine mengi na kwamba tutazidi kuwa katika useja wetu tukingoja mpaka ule wakati Mungu naye ataleta wetu. Tutazidi kuwa ngangari. Kwa majina naitwa Twila Achoka. Mimi nampenda Bwana sana.
Asante sana.
Mimi ninaitwa Florence Mahenda, ni mseja, nimeokoka na mpenda Yesu. Yesu ni rafiki yangu, tunajuana sana kiundani, na natumai nitapata jambo tunapomaliza, tunapoanza kipindi chetu.
Amen. Amen. Asante sana, asanteni sana. Kweli tumefurahi kuwa pamoja nanyi na asante sana kwa kutuangalia sisi tunapoongea juu ya mada yetu ya ukaribu na urafiki halisi wa Kikristo. Lakini kabla hatujaingia kwenye mazungumzo yetu, nataka kumpa Swila nafasi ya kutuongoza au kufanya, sijui, kuvunja barafu, sijui. Hatuna barafu kweli.
Ehe, ina maana inatubidi tuvunje barafu angalau tupate ile motisha na moto ule wa kuzidi kuongea juu ya mada yetu ya leo.
Uh-oh. Okay.
Sawa. Kivunja barafu changu ni rahisi. Ni hivi, kama ungepewa fursa ya kuongelesha mtu yoyote kwa karne ya Biblia, ni nani ungetaka yani kuwa na mazungumzo naye? Niambieni sasa, nani weza nataka kuanza ni anijulishe, at least tujue pia ni nani maishani mwako umeona katika hii Biblia umesoma ni nani, yani ukitaka kujua sana, ungekuwa uko na ile fursa uongee naye leo, ungemwambia yale yote unataka kusema,
Agano la Kale, Agano Jipya.
yoyote.
Okay.
Wow.
Mi nitaanza.
Ehe.
Nadhani ningezungumza na Ruth
Ehe.
kwa sababu Ruth amepitia ama alipitia kitu ambacho nimepitia na si rahisi.
Aha. Mhm.
Wakati mwingi hata kama mimi imenitokea, mimi ni mseja kwa sababu mume wangu aliaga,
Mhm. Ndio.
na jambo kama hili linaweza tokea mtu na kuna wengine limewatokea tayari, lakini Ruth alikuwa na uwepo fulani, alikuwa na nguvu fulani, na si ati moyo wake huko umeumia.
Mhm. Mhm.
Na naweza penda kujua ni vipi kwa wakati huo alijibeba vile ambavyo alijibeba, hekima yake alikuwa anaitoa wapi, alipata wapi ujasiri kama ule, uvumilivu kama ule.
Ndio. Wapi? Kweli. Kweli. Mhm. Manake si rahisi.
Si rahisi, si rahisi.
Pole kwa hilo. Mm. Wow.
Ningependa kuongea na Ruth.
Sawa.
Mimi ningesema kuna yule mwanamke katika kitabu cha Luka, yule mwanamke ambaye alimwabudu Yesu kwa kuiosha miguu yake kwa machozi yake, akavunja kile chupa alichokuwa amekibeba miguuni mwa Yesu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hiyo imekuwa katika ile quiet time yangu, nimekuwa nikisoma kuhusu huyu mwanamke na nimeona kwamba alijifungua, yani ni kama alijimwaya mbele za Bwana.
Mhm. Mhm.
Na kilichonishika sana ni kwamba alipofika pale, ile chupa aliivunja, na kuivunja pale, mimi inaniambia kwamba alikuwa amesema, nimefika hapa ndipo mwisho, nitakuabudu na kile ambacho ninacho.
Mhm.
Kwa akili ya watu wengine ilikuwa ni kama mbona naharibu, mbona nafanya hivi, hawakuelewa. Kwa hivyo katika kutembea kwangu na kuomba Mungu kwamba niendelee kuwa yule mwanamke, okay, mwenye anamwabudu Mungu, mwenye anamsifu Bwana, ningependa kujua ni kwamba alifikiria nini mpaka akaamua kwenda kujitolea vile ili aweze kuvunja ile chupa na kumwabudu Mungu.
Mm. Mm.
Na ishara ya kuivunja ile chupa kwangu mimi ningesema ilikuwa inamaanisha kwamba Bwana, mimi nimejimwaya mbele zako. Maanake ukivunja ile chupa huwezi okota yale marashi ukayaregesha, lakini alivunja, yashamwagika.
Okota marashi yake yashamwagika hivyo, yashazoleka.
Na sasa hapo ndo mimi naona kwamba ningependa kujua ilifikia wapi, yani mpaka akasema naenda mbele zake, naenda mbele zake Bwana, sitaangalia wala sitasikia kitakachosemwa na watu wengine, sitataka kujua itakuwa vipi, lakini nitamwabudu na kile nilichokuwa nacho.
Mm. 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 Itakuwa vipi? Ndio. Mm.
Pengine ile chupa ilikuwa ni pengine alikuwa amepatiwa urithi, maanake ilikuwa ni ya ghali,
Mhm. Ndio.
Yeah.
Ndio.
ilikuwa ni ya ghali wakati huo mwanzo.
Mm.
Kwa hivyo pale mimi naona alijifungua akasema, Bwana, mimi huyu, na ningependa kuwa kama wewe.
Mm. Wow.
Nimekuwa mwanamke wa kumwangalia.
Uangalia yeye.
Yeah. Amen.
Mm. Haya, mimi kwangu mimi nilifikiria hadithi ya kwanza mahali tulianzia kwa Adam na Eva. Yaani muongeleshe Eva nimwambie, jamani, wewe ni vipi? Hakuna njia ingine, yani wewe ulishawishiwaje hivi?
Kwaje?
Mbona ulikubali? Wajua, yani tungekuwa hapa sasa hivi. Ningekuwa labda maisha ni tofauti tu, tuko labda twa enjoy na kwa garden bado.
Na silver.
Bado. Lakini ni sawa, yote ni ya Mungu. Yana mpango wake.
Kweli.
Ndio.
Mimi ninaweza penda kuwa Mary, Mariamu, mama ya Yesu.
Mhm.
Ningependa kuongea naye,
Mhm.
kumuuliza alikuwa yuishi vipi mpaka akaweza kuchaguliwa kuwa Yesu kuja kimfano ka binadamu aje akae nyumbani mwake.
Mhm. Mhm. Ndio.
Ningependa kuelewa alikuwa anaishi vipi. Kama mimi msee, hali zangu, kuna tamaa za dunia ziko nyingi. Sasa huyu Mary alikuwa yukaa vipi mpaka Mungu akamchagua yeye? Mimi naweza taka kuwa na ile neema ya Mary.
Mm.
Naweza penda anipatie fursa ya Vile alikuwa anaishi mpaka akaweza kuchaguliwa na akiwa hali zake za ubikra akaweza kuchaguliwa kuwa yeye atakuwa mama wa Yesu. So mimi katika maisha yangu ningependa kukutana na huyo Mary aniambie alikuwa anaishi vipi.
Naona nyote kuna mtu wenyewe mngekuwa mna fursa mungemwaga yote. Na najua hazijaisha bado, ukiketi kufikiria sema ule pia ningemwongelesha. Sawa, nimevunja barafu hapo angalau tuko
Mimi sijajibu,
Wewe bado hujajibu.
lakini shida ni huyo Flo alimchukua Mary na mimi pia nilikuwa na mawazo yake. Lakini kwa kifupi naweza kusema mwingine angekuwa Priska au Priscilla, ambaye alikuwa mtu ambaye alijua neno la Mungu na pamoja na najua tunaongea kuhusu waseja, lakini mimi nina ndoa, nimeolewa na mimi napenda sana kufundisha neno la Mungu pamoja na mume wangu.
Yes.
Kwa hiyo nadhani Priscilla jinsi alivyoweza kuwa karibu na Paulo na kuzunguka, alikuwepo kwa Efeso, alikuwepo kwa Rumi na sijui wapi, lakini alikuwa na ujasiri wa kuondoka nyumbani kwake pamoja na mume wake kuwasaidia watu kujua neno la Mungu. Kwa hiyo yeah, nadhani ni yeye.
Wow.
Yeah, so asante sana Swila kwa kutusaidia sisi kuvunja barafu vizuri sana. Lakini sasa tuingie katika mada yetu, lakini kabla hatujafanya, mimi ningependa kuonyesha kitabu hiki. Kitabu hiki kilitusaidia sisi sana. Sisi sote tumekisoma na kufanya kama Bible study na hicho, na kweli mazungumzo yetu yatasemwa kiasi kikubwa na kitabu hichi kinaitwa Fikra Potofu Saba Juu ya Useja au Seven Myths About Singleness, na mwandishi anaitwa Mchungaji Sam Allberry. Kwa hiyo kweli tumebarikiwa kwa kusoma. Hata mimi katika ndoa yangu kweli alisema nyingi pia kwa wanandoa na jinsi tunavyofanya na waseja katika maisha yetu. Kwa hiyo kweli alisaidia sana kuondoa hofu na fikra potofu juu ya useja. Lakini kabla hatujaingia kwenye mada, ningependa kusema katika vipindi vilivyotangulia tulizungumzia juu ya kuridhika na kustawi, si ndio, katika hali ya useja.
Ndio. Yeah.
Na najua hata jambo hilo si rahisi mara kwa mara. Na leo tutaendeleza mazungumzo yetu na kuongea juu ya suala la ukaribu na urafiki halisi. Lakini kabla hatujaingia, nina swali kwa ajili yenu. Kwa hiyo natumaini mtaweza kuchangia mawazo, lakini taja njia moja au mstari mmoja inayokusaidia kustawi siku hizi katika useja wako, ili tufanye marudio kidogo. Mlinipata hapo? Mko tayari au nifanye marudio ya swali? Au si swali, ni point sijui.
Kama point.
Kama point, taja njia moja inayokusaidia kustawi na kuridhika, labda tuseme siku hizi katika useja wako.
Maombi ya mara ya kila siku.
Sema tena, maombi.
Maombi ya kila siku.
Maombi ya kila siku. Na kwa nini? Umeona nini katika maombi ya kila siku? Faida gani?
Maombi yanaweza kukutia nguvu katika hali hii ya useja.
Okay. Inakupa nguvu.
Inanipa nguvu na matumaini ya kuwa Mkristo halisi.
Okay. Kwa hiyo unaona ustawi katika maisha yako kama una okay. Ni vizuri. Mwingine?
Kwangu mimi zaidi na zaidi kujihusisha na mambo ambayo yananileta karibu na Mungu, kama vile kwa lugha ya Kimombo tunasema kama vile Bible study, cell group, kama vile podcast hii, Tunajikumbusha karibu kila wiki, si Jumapili peke yake, lakini kuwa na ushirika wa kila siku wa kujileta karibu na Mungu. Kufanya jambo kama kupitia Biblia yako kila siku, kujihusisha na vikundi vya kanisa, vitu kama hivyo.
Mimi naweza sema pengine kama naweza soma katika kitabu cha Zaburi 73 mstari wa 25 mpaka 26. Nasema, ni nani niliye naye mbinguni, wala duniani sina cha kupendeza ila wewe. Mwili wangu na moyo wangu hupunguka, bali Mungu ni mwamba wa moyo wangu na sehemu yangu milele. Hapo napata natiwa na mistari hiyo miwili katika Zaburi. Ndiyo inasema mimi ni binadamu, nakosea kila wakati, lakini najikumbusha kila wakati kwamba katika haya yote Mungu yuko nami, anatembea nami na nafaa tukimwangalia yeye, nafaa tunakuwa naye. So yeah.
Inakupa mwelekeo.
Ndio.
Swila, una jambo la kuchangia?
La, hapo naona
Wameshafanya.
wameshasema.
Okay, ni vizuri.
Mimi
Osema.
ningependa kuongea pia, kama ninaweza soma Biblia, kuna Isaya 54 mstari wa 5 pia inasema, kwa sababu muumba wako ni mume wako, Bwana wa majeshi ndilo jina lake, na Mtakatifu wa Israeli ndiye mkombozi wako. Yeye ataitwa Mungu wa dunia yote. Vile huwa najiambia, inanikumbusha kwamba sikosi upendo au ushirikiano. Mungu mwenyewe hujaza mahali hapo na uwepo wake, utunzaji na upendo wa agano. Kwa hivyo ukimwamini Mungu anabaki kuwa Bwana, anabaki kuwa kitu chote ambacho unahitaji.
Amen. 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 Ni kweli. Na nilifurahi na mambo mawili pia mliosema. Flo, uliongea kuhusu maombi ya kila siku na uliongea kuhusu kweli kusoma neno kila siku. Na najua sisi Wakristo mara kwa mara tunachoshwa kusikia fanya maombi, fanya kusoma neno, lakini bila kufanya hivyo hatuna uhusiano na Mungu, si ndio? Hatuwezi kuendeleza. Mimi nikipenda kupata urafiki na mtu, mimi sitamwacha.
Ndio.
Nitaendelea kwenda kwake, kuongea naye, kumfurahisha na kumsikiliza. Na tunafanya hivyo kwa maombi ya kila siku na kusoma neno kila siku. Ni rahisi. Lakini tusonge mbele. Asanteni kwa kuchangia hapo. Lakini nina wazo kwa leo. Kwanza tumeona katika kitabu hiki kwamba waseja wasio wa Kristo hawana mzigo wa kujizuia katika ngono. Tumeona hivyo, hawana mzigo kwa sababu hawamwamini Mungu, wanaishi kama wanavyotaka. Itakuwaje baadaye sijui. Ninajua Biblia inasema, lakini hatutaingia hapo. Lakini kwao ukaribu na ngono vinaunganishwa. Umenipata? Ukaribu na ngono vinaunganishwa kwao, si kwa Wakristo, kwao.
Ndio, kwao.
Kwa hiyo hawajali kufanya ngono kwa sababu ngono na ukaribu ni kitu kimoja. Lakini kwa mseja Mkristo anayemfuata Yesu, changamoto zipo hapa, kwa sababu bado unakuwa na nini, hisia na nini. Kwa hiyo ningependa tuzungumzie jambo hilo, lakini kwanza ningependa kutusomea mstari moja, Mathayo 15 mstari wa 19, na inasema, kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya, uuaji, uzinzi, uasherati, wivi, ushuhuda na uongo na matukano, samahani, matukano. Yesu anasema mambo haya, na hata tukisonga mbele tungaona kwamba anasema mtu asifanye hivyo, si mpango wa Mungu, tusifanye hivyo, mambo hayo si mazuri. Lakini kwa hiyo kwa sisi wa Kristo Tunapenda kumtii Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ametuokoa sisi na kutuweka sisi katika ufalme wake ili tuishi kwa ajili yake. Kwa hiyo sasa nina maswali hapo, swala hili la ukaribu na ngono na mambo kama hayo na changamoto hiyo, ningependa kuwauliza, je, kuna changamoto gani katika kuishi maisha yanayompendeza Mungu? Kuna changamoto gani hapo?
Haya, mi naweza sema, acha nianzie. Changamoto zipo na zipo nyingi. Kama kwa kuanzia kwa sisi wanadada huku nje walio wa jinsi tofauti watapendezwa nasi. Sasa hapo kukwepa hivyo vishawishi vyao, lazima uwe umesimama nganga wima kabisa, Manake tayari hiyo ni changamoto. Ujue hapa utamjibuaje, ujue hekima yako itasema nini, manake hiyo ndio itakupa mwelekeo zaidi wa kile ambacho mtaongea. Alafu pia kama pia kama vile sasa kama changamoto hiyo unaweza kuiangalia na ile wima ama kwa kusimama imara, unajua katika Kristo uko na mistari ama unajua wewe mwenyewe vile utamjibu, si ndio? Pia marafiki saa zingine wanaweza kuwa upande wa changamoto. Manake inatupasa pia tuzingatie wa marafiki ambao wako wema, walio na msingi, wanaoweza kukurudi hata unapopoteza ule mwelekeo wako, si ndio? So mimi naweza sema hapo kwa kukwepa yale mishale ya jinsia ingine na pia marafiki.
Yeah. Mwingine?
Mimi naweza sema kuifuata mifumo ya kidunia. Katika neno la Bwana tunapata ushauri jinsi tunavyofaa kujiweka, jinsi tunavyofaa kuishi, si kivyetu peke yake, lakini pia na watu wengine.
Ndio. Ndio.
Sasa neno la Mungu linatuambia na liko wazi, halifichi, peupe, linatuambia usifanye hili, usifanye lile.
Ndio.
Wakati mwingine mimi naweza sema nikijiongelea mwenyewe sio rahisi. Wakati mwingi nimetamani sana kufanya vile vitu ambavyo marafiki zangu wanafanya, wale rafiki zangu wanafanya.
Ndio.
Mfano, mimi ni msichana ambaye napenda kanisa, si ndio? Time zote nimeenda kazi, nimerudi nyumbani, nimeenda kanisa, nimerudi nyumbani. Lakini kuna wakati utapata mmoja anakwambia vipi vipi, wewe hutoki nje, huendi kuzunguka, wewe kwaje, yani hueleweki. Ukiangalia venye maisha yao wanaishi, unasema wanasikia vizuri, unaelewa? Na kweli najua mnaweza ungana nayo mkisema dhambi ni tamu. Wakati mwingine ukifanya mara moja unasema okay, acha nifanye tena, unaelewa? So ukiangalia venye watu wengine wanafanya na wale venye Tula anavyosema marafiki wanakusukuma sana katika ule upande wa kufanya vitu ambavyo watu wa dunia wanafanya. Kwa hivyo ile kusimama imara na kufuatilia maadili ambayo Mungu ametuwekea, zile tunasemaje itikadi za kufuata. Wakati mwingine unapata ni ngumu, lakini tunaweza sema neno la Mungu ni imara, na kila wakati tunaporudi pale tukikumbuka kwamba yeye ndiye kipenzi wetu wa kwanza, tukikumbuka tukirudi pale tunajua ni yeye. Pengine tunaweza fungua Warumi 12, 12:2.
Warumi in English.
Romans
12, 12.
12, 12:2.
Oh, 2.
Inasema, wala msifuate kanuni za dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Amen. Asante sana.
Changamoto nyingine tunaweza sema ni upweke na kujihisi kutengwa. Katika hiyo changamoto iko sana upande wetu wa useja, kwa sababu mtu anaweza jiona kuwa mpweke na kujihisi kuwa ametengwa na jamii. Lakini pia ni fursa nzuri niliposoma kitabu cha Sam nilijua kuna umuhimu wa kuwa nikiwa nangoja wakati wangu mzuri nisihisi kuwa nasikia upweke. So kuna wakati hata ukisikia upweke unaweza kusoma neno la Mungu likakupea amani na usijione umetengeka, kwa sababu hata tuko na marafiki. Tunapoenda kanisani tunapata pia marafiki wa kiroho wanatujenga. Ukiwa na matatizo unaweza kuongea na rafiki wako wa ndani. Kwa hivyo hiyo ni changamoto, lakini kuwa Mkristo na kujua neno la Mungu hilo haliwezi kunitatiza. Ni watu wenye hawamjui Yesu.
Amen. Kwa muda tutaendelea kwa sababu tuna maswali mengi kidogo, lakini nimeona changamoto ziko nyingi na najua hata ninyi hamjataja zote, si ndio? Lakini kidogo kidogo, lakini tumeona majibu mazuri pia. Weka mipaka, upate marafiki wanaofaa, uwe na mpango mapema mbele ya kufanya kitu na watu wengine, jambo na watu wengine, kwenda kanisani ili upate marafiki wema. Kwa hiyo mambo na ushauri wa neno. Kwa hiyo tumesikia na hayo, labda tunayajua hayo yote, lakini je, tunayafanya? Hili ndilo swali. Kwa hiyo lakini sasa ningependa tuzungumzie pointi tatu. Sawa, pointi tatu muhimu za urafiki halisi. Na mimi ninaona pointi ya kwanza ni kuwa rafiki wa Yesu. Jambo lililo muhimu ni kuwa rafiki wa Yesu na kuuthamini urafiki huu. Na hata leo katika mazungumzo nimesikia hivyo, kumthamini Yesu Kristo, kuuthamini wokovu wetu. Na mara nyingi hatufanyi hivyo. Oh ya, mimi nimeokoka, sawa, nitaenda kanisani, lakini kati ya wiki unamthamini Yesu? Unauthamini wokovu? Kwa hiyo jambo la kwanza ni kuwa na urafiki huo. Na mseja hawezi kuridhika, mtu yeyote, lakini tunaongelea waseja hapa. Mseja hawezi kuridhika kamili katika urafiki isipokuwa tayari huyu ni Mkristo halisi. Mimi ninaamini hivyo kabisa. Yaani amemwamini Yesu kuwa Mwokozi wake kutoka katika dhambi. Jambo hilo ni muhimu. Na kama unasikiliza, unaangalia na hujafanya hivyo, hujamwamini Yesu kuwa Mwokozi, hilo ni jambo la kwanza la kuondoa upweke na kuwa na urafiki na Yesu Kristo na Wakristo wengine. Jambo la kwanza ni kuokolewa naye kwa kumwamini, kuweka imani yako katika yeye na kazi yake msalabani. Kwa hiyo hii ni jambo lililo muhimu zaidi. Siwezi kusisitiza pointi hii ya kutosha. Ukiwa mseja au usipokuwa mseja, ni lazima kuwa na urafiki wa karibu na Mungu mwenyewe kupitia Yesu Kristo Mwokozi. Hakuna njia nyingine. Urafiki huu upo tu katika kuokolewa na Yesu kweli kweli. Kwa hiyo napenda kutusomea mistari mitatu, alafu nita wauliza maswali tena. Yakobo mlango wa 2 mstari wa 23 inasema, maandiko yale yakatimizwa yaliyonena, Ibrahimu alimwamini Mungu, ikahesabiwa kwake kuwa ni haki, naye aliitwa rafiki wa Mungu. Kwa tunaona hapo kwanza Ibrahimu alimwamini kabisa, alafu Mungu alimweka kwa haki, alimhesabu kwa haki, alafu yeye aliitwa rafiki wa Mungu.
Kwa siku hizi katika Agano Jipya tunajua kwamba Yesu alifanya kazi hiyo yote ili tuweze kupata uhusiano tena, urafiki na Mungu tena kupitia Yesu. Kwa hiyo tukitaka kuitwa rafiki wa Mungu tunahitaji kumwamini Yesu. Yohana 15 mstari wa 14, ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Kwa hiyo tukifanya kama alivyoamuru Yesu, tutaitwa rafiki yake. Mathayo 11 mstari wa 28 hadi wa 30 inasema, pia niliongea kuhusu, labda kabla sijasoma, nilisema unahitaji kuwa na urafiki na Yesu. Lakini pia unahitaji kuuthamini wokovu wako na urafiki huu. Kwa hiyo sikilizeni, huyu Yesu ni mtu wa namna gani? Ndio maana tumthamini yeye. Yeye mwenyewe alisema katika Mathayo 11:28 hadi wa 30, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Onana katika kipindi kingine. Haya, asanteni.
Mseja wa Kikristo.
Vyote nilivyo navyo ulivyonipa.